Yanga wamesema mchezaji huyo wa kimataifa wa Burundi anataraji kuwasili nchini Tanzania wakati wowote, tayari kabisa kuanza kuitumikia timu hiyo. Tumezungumza na Antonio Nugaz, lakini tukimuuliza pia kuhusiana na swala zima la mkataba halisi wa mchezaji huyo. Je, ni wa miezi 6 ama zaidi ya hapo?
Kwa mujibu wa Injinia Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji kutoka brandi chapa GSM, anasema inshallah very very soon chuma kitadondoka, kwa sababu kuna siku 10 za mapumziko ambayo zimetolewa kutoka tarehe ya mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup ilipokuwa mpaka siku ya tarehe 25, kikosi cha mabingwa wa kihistoria na mabingwa wapya wa Mapinduzi Cup 2021 kitakaporudi tena kuungana ndani ya mji wa Avic Town papa hapa jijini Dar es Salaam. Yusuf Mkule,
Kwa hiyo tutarajie katika kipindi hiki kilichobaki kuelekea tarehe 25 mchezaji huyo ataingia.
biidhnillahi karim, tunategemea hilo, bikudratillahi adhim, tunatarajia hicho, na kwa kadari yake Mwenyezi Mungu tunaamini kabisa kwamba katika maandalizi yoyote hapa mchezaji atapata muda wa kujiandaa, atapata muda wa kuja, atapata muda wa kutafutiwa ile nafasi ya pakuishi, na tunaamini kabisa kwamba Fiston Abdul Razak Wanyana Mwita 4G aka atakuja kutufanya sisi tuendelee kupata tabasamu.
Naam.
Ataongeza keki, ataongeza sukari kwenye keki ambayo wenzake wakina Michael Sarpong, Bakari Nondo Mwamnyeto, Deus Kaseke wameianzapo tokea msimu wa ligi kuanza. Yusuf Mkule wa 88.9 wa Sapsem Dar es Salaam.
Naam, baadhi ya wananchi wamekuwa na mashaka juu ya mkataba wa mchezaji huyu ikisadikika kwamba Yanga wamempa mkataba wa miezi 6. Ukweli halisi huko namna gani, Antonio Nugaz?
Kwanza nataka nikutoe shaka kwenye mpira, kila mmoja ana uhitaji wake kwenye kulitaka jambo, na si dhambi kuwa na mkataba wa miezi 6, si dhambi kuwa na mkataba wa mwaka, si dhambi kuwa na mkataba wa miaka 2, lakini lolote kuhusiana na usajili huwa tunaliweka bayana na watu wataendelea kulijua. Mwache Fiston Abdul Razak aje afanye kazi, alafu tuje tuulizane baada ya msimu, je, ni miezi 6 au ni mwaka?
Watu wana mashaka yasije yakatokea kama yale yaliyotokea kwa Morrison huko, watani zenu ama timu zingine zikamnyakua juu juu, maana kama mmempa mkataba wa miezi 6 anaweza akakross wakati wowote.
Mtaka nyingi na saba Yusufu Mkule hupata mwingi msiba. Yule aliyehama vipi sasa hivi anacheza? Hii ndo Yanga bwana, huyo anakuja na inshallah tunaamini kwa namna ambavyo maongezi yamefanyika baina yeye Fiston Abdul Razak pamoja na uongozi wa juu, wanajua kwa nini, ni kwa sababu gani, chochote ambacho kipo mbele yao wataweza kukiweka bayana, lakini kwa namna ambavyo inakwenda, lazima shukrani ziwarejee tu wadhamini wetu wakuu SportPesa, Brand Chapa GSM, Anta Sport, Taifa Gesi pamoja na Maji Afya, na ninyi Wasafi FM kwa kutoa habari bila makando kando.
Naam. Naam.
Bana, huyo ni Antonio Nugaz, msemaji ama afisa uhamasishaji wa Young Africans akizungumzia kuhusiana na usajili wao wa Fiston Abdulrazak ambaye wanasema muda si muda tutajua lini anawasili mchezaji huyo tayari kabisa kujiunga na miamba hiyo ya soka kutoka kule Jangwani.
Abdulrazak.
Tuje tuone je, ni moto kweli kweli
Namna gani?
ama baridi? Maana kinyume cha moto ni baridi,
Ni baridi.
Eh?
kinyume cha baridi ni moto.
Ni moto. Maswali ambayo pia yamewagubika watu ni kuhusiana na mkataba wake.
Hivi amejibu kwenye interview
Kajibu.
Amesema
kwamba ni
Lakini amejibu kajibu
si dhambi kuwa na mkataba miezi 6, wa mwaka mmoja, miwili.
ndio au zaidi, ila hajajibu ni muda gani.
Of course kimsingi haja disclose kwamba ni
Yeah.
Naam, kwa sababu unaweza kuona, kwa sababu msimu huu unakwenda unakwisha,
muda gani.
Ndio.
unaweza ukampa wa miezi 6 ila kuchezee kwanza kwenye msimu, alafu baada ya hapo mnakaa mezani mnaangalia kama kiwango kimekubalika au vipi. Lakini pia nayo hiyo ni riski, kwa sababu ukimsajili kwa miezi 6 akionyesha kiwango kizuri, wenzako Wenzako
Chuma chako.
Wako wataalamu wanamcheki game mbili tu anajua huyu ni mchezaji.
wakamzungukia. Wanasema hapa kuna mchezaji.
Hapo inakuwa ni chuma chako. Lakini anyway, hapa tunazungumzia mchezaji mwenye alikuwa top scorer kwenye kuqualify AFCON iliyopita ambayo Tanzania nayo ilishiriki.
Ndio. Ndio.
Yeye alikuwa amefungana magoli yeye na Odion Ighalo. Kwa hiyo unamzungumzia mchezaji ambaye kashacheza ligi ya South Africa na Misri kadhalika. Kwa hiyo profile yake inakuonyesha ni aina fulani ya mchezaji ambaye ni mkubwa. Nilikuwa najaribu kuwasiliana na baadhi ya watu ambao wako Burundi. Wanamzungumziaje Fiston? Lakini kwa namna ambavyo wao wanamzungumzia ni kama vile hawajapata striker kama huyo ndani ya miaka 10 hivi. Akiwa kwenye ubora wake, yapata ndani ya miaka 10 Burundi hajawahi kuwa na striker kama huyo akiwa kwenye ubora wake. Sasa kuwa kwenye ubora wake hiyo ni issue nyingine. Hapo amemzungumzia yule katika ubora wake. Kwa sasa akija huku atakuwa kwenye ubora wake. Kama akiwa kwenye ubora wake then atakuwa anamzungumzia mchezaji ambaye Burundi hajawahi kupata striker kama huyo kwa takriban miaka 10.
Oh.
Na Burundi sio taifa ambalo liko nyuma sana kisoka. Kwa hiyo tunasubiri tunaona kuna wachezaji wa Kiburundi ambao wamekuja wamefanya vizuri.
Ndio.
Mistambwe amefanya vizuri pia. Kuna wachezaji wengi tu kutoka Burundi wamekuja wamefanya vizuri.
Wengi wachezaji walipita hapa, wengi kutoka Burundi.
Na let's say Didier Kavumbagu alikuwa ni Mkongo Mrundi.
Yule ni Mrundi.
Kavumbagu of course naye alifanya vizuri hapa.
Kavumbagu Mrundi.
Yeah, kwa hiyo mambo yanaweza kawa vile ambavyo tunasubiri tutarajie aje, tuone atafanya kitu gani.
Didi. Naye tumuone.
Yeah.
Kwa hiyo na Burundi wamekuwa na vipaji vya hali ya juu kusema kweli.
Yeah, hata timu yao ya taifa ukiangalia ishacheza na sisi hapa, imetufunga, mara tumetoka sare. Hata huyu Fiston ashai kumfunga Juma Kaseja. Alikuwa ni Aishi Manula nadhani. Ilikuwa ni mechi ya hapa jijini Dar es Salaam, 1-1 ile.
Ndio.
Alifunga hapa goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama alivyosema Job, ukiangalia CV yake inakushawishi na unaweza sasa ukawa unajiuliza labda kutokana kwamba hajacheza muda mrefu kidogo ndio maana Yanga wameogopa. Kama inavyoripotiwa wamempa miezi 6. Kama ni kweli miezi 6 kidogo naye inaleta mashaka, sababu Yanga wana Yakuba, wana Sapong, inaonekana ni kama vile wana Waziri Junior. Ni majaribio ambayo yamefeli so far. Kwenye central striker wanahitaji striker wa maana sana. Kwa hiyo wanamchukua na huyu tena wa majaribio. Kwa nini wasiende sokoni moja kwa moja kumchukua mchezaji ambaye wa kumpa mkataba kabisa, unajua kabisa huyu ataweza kufanya, kwa sababu kama unavyosema unaweza ukapita naye watu wakasema huyu amekwiva, tunamchukua.
Ah, bwana.
Lakini pia timu kubwa saa nyingine zinashikilia wachezaji wao. Kwa hiyo kama pia watakuwa wamesema chukua hii kwanza, alafu baadaye tutakupa mkataba, wakaweza kumhold, hilo litakuwa ni jambo jingine. Sidhani kama Yanga mashabiki wa Yanga watahitaji sana sasa hivi kusikia stori za mkataba. Watakachohitaji sasa hivi ni magoli.
Magoli, kwani mimi niwaulize wachambuzi nyinyi kwa experience yenu, kumjua mchezaji mzuri au mbaya inakuhitaji muda gani au mechi ngapi?
Saa nyingine inahitaji mchezo mmoja tu kujua mchezaji ni mzuri au ni mbaya. Mechi moja tu inakuhitaji kujua. Mtu yoyote sasa hivi duniani mwekee TV tap afu muoneshe Lionel Messi anavyocheza. Utasema ni sasa hivi, lakini Messi yule ameonekana toka akiwa chini, toka yuko FC Barcelona La Masia. Watu wanaona kabisa huyu mchezaji amekuwa na ile consistency. The same kwa Cristiano Ronaldo. Ronaldo mimi namshuhudia kwa mara ya kwanza kwa jicho langu ilikuwa 2003 yuko Sporting Lisbon. Manchester United wanacheza mechi ya kirafiki na Sporting Lisbon. Sir Alex Ferguson kama aliona pale kina Roy Keane sijui wakamshawishi nini, watu wote waliona kwa sababu aliwasumbua sana United, watu wakajua kabisa huyu ni mchezaji. Lakini wapo wachezaji ambao kitenge wanachelewa kupick ile fomu yao. Nani alikuwa anamkubali Diego Forlan wa Manchester United? Forlan alikuwa eleweki. Alikuwa mchezaji wa kawaida sana Diego Forlan.
Ndio.
Kila mtu akawa anasema aondoke aondoke. Baada ya kutoka pale kwenda Hispania tukaona moto wake akiwa na Villarreal, sio Atletico Madrid. Forlan alikuwa moto mpaka anachukua kiatu cha ufungaji bora barani Ulaya mara mbili. Kwa hiyo saa nyingine inahitaji muda, lakini wapo wachezaji ambao ukiwaona tu unasema yes, huyu ni mchezaji. Kwa hiyo Mkule, swali lako hapo ukiniuliza, nasema inategemea na mchezaji. Wapo ambao hata uwape milele hawajui. Yaani hata uwape muda sijui leo kesho Bebe, unamkumbuka Bebe?
Yeah.
Bebe alipewa nafasi, watu wakasema tusubiri tusubiri, akakwama.
Na yule
Bebe unamzungumzia Brazil yule.
Akakwama kabisa.
Mwangola akiwa Manchester United pia.
Manuel Goncalves, Manucho.
Manish.
Manucho pia.
Yeah, kuna vitu vinategemeana. Kama amezungumza Kawambo, unajua ulimwengu wa sasa hivi ulivyo, kila mtu ukimuuliza inakuchukua muda gani kujua mchezaji, anaweza kwambia mechi moja tu. Au haichukui muda kumjua mchezaji. Yeah, ndio ulimwengu wa sasa hivi umebadilika kwa hivyo. Lakini wapo wachezaji ambao ni slow starter kama alivyozungumza Kawambo.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu anaitwa Kevin De Bruyne. Kapita Chelsea pale. Na watu wa kuona amechelewa kupick Kevin. Alihitaji kwenda kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara Wolfsburg huko ndo kuja hivi. Mohamed Salah FC Basel, Chelsea kapita, Fiorentina kaenda, kaja kuibukia Roma, ndo kaonekana vizuri kabisa.
Yes, Roma.
Kuja sasa hivi Salah huyu kila mmoja anamzungumzia. Kwa hiyo inahitaji nyakati zake, lakini sasa hivyo vitu tunavyozungumza wachezaji walikuwa katika umri gani? Unaweza ukawa unapewa mchezaji wa miaka 30 afu unaambiwa huyu ni slow starter. It doesn't make sense.
Bana, hii ni Sport Coach.